Kezia, mambo vipi?
Poa kabisa, mzima.
Mi niko fresh bana. Habari za Ujerumani?
Huku nzuri kabisa, shukuru Mungu.
Wakati tunaongea hapa sasa hivi ni saa 9 dakika 31 alasiri. Huko ni saa ngapi?
Huku saa 7 dakika 31.
Okay, tuko mbele masaa 2.
Yeah.
Sawa sawa. Habari za maisha?
Maisha salama tu, zaidi ya hii corona, lakini vitu viko sawa.
Okay, mtoto yuko wapi? Maana kwenye video huwa namuona sana.
Mtoto yupo na babake sasa chumba kingine, wabidi wakae kwa sababu waga anapiga makelele.
Ah, okay, imebidi wakupishe.
Yeah.
Okay. So, uko Ujerumani uliendaje? Ulifikafikaje huko?
Nilikuja kwa sababu ya mume wangu, so nikaja huku. Tulikutana online kwenye dating site.
Ah.
Yeah. So ndani ya
Kumbe it's working.
yeah?
It's working kumbe.
Yeah, it works. Kama mtu yuko genuine. So, yeah.
Okay, sawa. So mi niko interested sana kujua love story yenu na shemeji ilikuwaje kabisa.
Yeah.
Hebu tupe story.
So, yani tulikutana online, ilikuwa mwaka 2014 mwishoni Novemba. Sikumbuki tarehe kabisa, ila ilikuwa mwisho wa Novemba. Then tukaanza kuongea, tukabadilishana namba huko online, tukaanza kuchat WhatsApp. Hiyo kwa nafanya kazi huko Germany. So akaniambia unajua ukija huku kuna opportunities za kazi na vitu kama hivyo, tunaweza tukaishi wote. Then akawa ananiambia kiasi gani unaweza ukalipwa hata kama hauna experience kubwa na vitu kama hivyo. Compare na Tanzania ni mshahara mkubwa.
Yeah.
So nikaona kwa mimi naweza nikapata hela nzuri na sina any experience kivyo, kwa sababu bado nilikuwa nasoma. So na he also loved me. I mean, he fell in love with me. He wanted me to join him. So nikaona okay, it's not bad. Then though akawa ananiambia kwanza alikuwa anataka mimi nije bila hata ndoa au kitu kama hicho. So familia yangu ikakataa, ikasema huwezi ukaenda, unabidi yeye aje Tanzania ndo tumuone vitu kama hivyo, kwa sababu hatujui nani umekutana naye tu, afu yani siku chache tunajua vitu inaenda viko tulikuwa tunaenda faster kweli.
Okay.
So yeah, akawa amekubali kuja Tanzania kuja kukutana na familia yangu na vitu vya ndoa, vitu kama hivyo. So baada ya miezi miwili, ilikuwa Novemba, December, January, February, akawa amekuja Tanzania. Then wiki ya kwanza alivyokuja ndo wiki hiyo hiyo tukafunga ndoa.
Oh.
And things that in 2 months to 3 months tuseme we just got married. Sasa kwenye hiyo, yeah, kwenye hiyo nini kuplan harusi, kwa sababu unajua Tanzania, kwa sababu mimi ni Mkristo, kanisani huwa wanataka ufanye mafundisho, labda ubatizwe, na hiyo inachukua muda mrefu kufanya hivyo vitu vyote.
Okay. Yeah.
Yeah, nikabidi, so, unamjua Alice Kapiga?
Yeah, namfahamu Harris Kapiga, mtangazaji wa Clouds, yeah.
Yeah, Alice Kapiga alikuwa ni kama marafiki na wazazi wangu, na yeye ni mchungaji, alikuwa na kanisa pale Sinza, sema sasa hivi Kahama nadhani, alikuwa pale Sinza.
Okay. Okay.
Yeah. Tukawa tumemfuata tukamwambia tunaomba utufungishe ndoa kwa sababu yani kanisa mengine itachukua muda mrefu, yani na sisi tunataka iwe faster faster, sababu alikuwa amekuja kwa sababu hiyo tu, tuoane alafu tuondoke wote.
Mm. Yeah.
So ye kungoja tuseme miezi miwili, sijui kama kanisa linavyotaka, hiyo isingewezekana. Alafu unajua mtu hataki kupoteza bahati.
Asije kubadilisha mawazo bure.
Yeah, unaona usije akabadilisha mawazo. Jumamosi ilivyofika, yani nilikuwa bado sina gauni la harusi. Kwa hiyo ikabidi nilikuwa sina kabisa, yani vitu vilienda faster, ilikuwa hata sijategemea itaenda faster kiasi hicho.
Shela huna. Okay.
So nikabidi nimuombe dada yangu akanipa gauni lake, then jioni yake tukafunga harusi, Jumapili yake tukaenda honeymoon. Tumerudi sasa, tukabidi tufuatilie nini visa ili tusafiri wote tuje huko. So kwenye kufuatilia visa kila kitu kilienda fresh. Visa nilipata within 2 days. Yani vitu vyangu vilienda fast.
Okay.
Yani hata mshukuru Mungu, yani nashangaa watu wengine unajua wanachukua muda kupata visa.
Yeah.
Yeah, mi nikaipata tu within 2 days, wakanipigia simu, umekubaliwa, unaweza kuja kuchukua nani visa yako, passport. Nikaenda kuchukua kesho yake sasa kukata ticket. Hiyo kwenye kukata ticket, kwa sababu kwa huku Europe wao wanatumia electronic cards.
Mm. Yeah.
So tukawa nimeenda pale Turkish Airways, ni Kariakoo pia I think, kwenye kulipia, tukalipia kama kawaida, alafu the flight ilikuwa ni usiku wa siku ambao tumekata ticket, sijui kama naeleweka.
Uh-huh.
So yeah, tukawa tumeenda airport, kufika ndani ile kwenye kucheck in, waka check in mara kwanza nani ticket yangu, wakasema, "Eh, mbona haionekani kama umekata ticket?" Yaani I was like, "No, angalieni, make sure, kwa sababu tulilipia kabisa."
Yeah.
Wakasema, "Ticket haijalipiwa, huwezi ukasafiri." I was like, "Oh my God." Yani I was just breaking down at that point. Nikasema haiwezekani jamani, nimelipia.
Okay.
Wakacheki tena, my husband was like, "Oh, hawawezi wakadanganya kama haijalipiwa, labda twende tukaangalie, tujaribu kununua passport sasa pale pale I mean ticket, tujaribu kununua ticket pale, yeah, pale pale airport."
Ticket, yeah.
Tukaenda nje kuulizia ticket itakuwa shilingi ngapi ya the next hour inayofuata, wakatupa price kubwa kweli yani, so ikabidi tukashindwa kulipia, so ikabidi mume wangu aje yeye kwanza, mimi nibaki.
No.
Kwa pale airport nilibaki tu nalia.
I see.
Sasa jamani, what happened? Kumbe kwa sababu yani tulivyokata pale Turkish, wao mfumo wa Tanzania bado electronics sijui ulikopo haujafika, yani kulipia instantly pale kisha swipe alikuwa bado haijafika, so it didn't work kama tulivyofikiria sisi, ndio maana nani ticket haikuonyesha kama imelipiwa.
Mm. Yeah. Mm.
So nikawa nimebaki Tanzania, mume wangu akawa amekuja huku.
Okay.
So baada ya hapo tukakata ticket, baada ya hela kurudi, lakini tukakata ticket and na mimi ndo nikawa nimekuja.
Okay.
Then from there on mpaka sasa hivi tuko pamoja.
Mko pamoja na sasa hivi mna mtoto mmoja mdogo, sio? Ana umri gani?
Ana miaka 2 sasa hivi, afikisha miaka,
Okay. Na kwa pamoja mna miaka 6, si ndio?
yeah, miaka 6.
Iko 2014 ndio mlikutana.
Yeah, online.
Okay. Online.
Yeah.
Na sasa huko Ujerumani ulipofika, kwa sababu hiyo naamini ilikuwa ndo mara yako ya kwanza kufika. Kwenye mji gani by the way?
Nilifikia Munich.
Munich.
Yeah, Bayern.
Okay. Okay. So maisha yalikuwaje ugenini huko?
Sababu nilipofika inabidi nitengeneze kwanza resident permit card ambayo ndo itakuruhusu kufanya kazi.
Mhm.
So ndani ya siku 90 ilikuwa inabidi nihakikishe kwamba na hiyo kadi. So nikafanya process, nikapata kadi, then nikaanza kutafuta kazi. Nikapata kazi. Sasa huko kazini sasa ndo mambo yalikuwa matata,
Mm.
kwa sababu kuna watu ambao wabaguzi, wengine wanadhania wewe Mwafrika labda sijui hauna knowledge, vitu kama hivyo, unajua wanakuuliza hii ni fridge, wanakwambia hii ni fridge, and I'm like, I know it's a unajua Tanzania tuna fridge pia, hii remote najua kutumia remote ya TV, why are you teaching me like an ape or something?
Oh. Oh.
So
Ah. Yaani kuna wazungu wanadhani kwamba hatujui la TV, hatujui friji, hatujui labda simu kabisa.
yeah, wapo na kuna wengine kabisa kama kule kazini wakawa wananiuliza, umekujaje huku nani Germany? Nikamwambia, what do you think, nimekuja nimeogelea kutoka Afrika mpaka huku, nimekuja na ndege. So yeah.
Wow, stupid questions tunasema.
Yeah, stupid questions.
And naamini kwamba Ujerumani wako proud na lugha yao. Sasa ulikuwa na maongezi yalikuwaje? Conversation.
Maongezi nilijifunza kwa sababu kabla sijaja Tanzania pia kwenye ile kabla hata my husband hajaja Tanzania Nilianza kujifunza kidogo kidogo kwa sababu nikajua itaishia German, inabidi nijue lugha.
Yeah.
So nilienda pale, yeah, nilienda pale wapi wanaita Geotech, oh, I don't know the name.
Ah, okay.
Fulani wanafundisha Kigerman na Dar es Salaam kule Upanga.
Sawa.
Yeah. So nikawa nimejifunza kidogo, so nilivyokuja nilikuwa na knowledge ya kusema hi, ya kuombea maji nimeshaona.
Sasa so overall Kezia, maisha yakoje? Yani naona una furaha, una enjoy bila shaka.
Yeah, sio mbaya. Sema na mimi si nyumbani, ila maisha huku ni mazuri.
Mm, okay.
Hamna stress vile, kwa sababu kama hauna kazi ndo hivyo, government inakusaidia. Ila uzuri wake huku, hata nilikuwa nakaa nyumbani kwa sababu nili get pregnant wakati niko nafanya kazi, contract hawaifuti, bado wanakulipa mshahara full kabisa.
Yeah. Wow.
Yeah, so bado nilikuwa nalipwa in full.
Okay. Na ulipomaliza ama ulipojifungua uliendelea nao kidogo ama ulibadilisha kazi?
Bado sijarudi tena bado, kwa sababu nangojea mtoto wangu aanze like school.
Bado hujaanza kazi?
Bado sasa hivi bado
Oh, okay. Lakini mshahara bado unapokea?
mshahara sipokei, ila napokea some money from the government.
Oh, okay. Hiyo system ikoje? Hebu tueleze, maana nafahamu kuna benefits nyingi sana huko kwenu.
Yeah, so hiyo system ipo kama ulikopo, I think hata kama ulikopo haujafanya kazi before that, bado wanakulipa hela ya mtoto na hela ya mama.
Yeah. Mm.
Yeah, so mtoto wanamlipa mpaka akifika miaka 18 wanakopo wanampa hela. Then kwa mama within the first 3 years wanakupa.
Wow. Okay.
Yeah.
Ah, I wish na sisi tungekuwa na hiyo system.
Kwa hivyo inasaidia.
Mtoto wako anaitwa nani?
Anaitwa Adam.
Adam, jina rahisi kabisa kulikariri.
Yeah.
So una YouTube channel pia, hebu tueleze kuhusiana na hii safari yako ya YouTube channel.
So YouTube channel yangu nilianza mwaka 2018. Vitu ninavyovipost kwenye yeah, vitu ninavyopost kwenye channel yangu, na post mambo ambayo najifunza huku.
Mm. Mhm. Okay.
Kama yeah, na post kuhusu makeup, kuhusu kusafiri, na huwaga nasafiri kwenda nchi zingine, na nikienda huko na post, I mean na record pia, yani kuonesha tu yani utamaduni tofauti tofauti wa nchi za huku za Europe.
Naona pia kuna video pia shemeji anaonekana naona anakusupport pia.
Yeah, anajitahidi. Ila yeye sio kitu chake kivile, ila ananisupport sometimes.
Eh, just to make you happy, eh. Si unajua tena bibie inabidi amfurahishe.
Yeah. Lazima jamani. Happy wife, happy life.
Yeah, absolutely. So una miss nini zaidi sasa hivi huko nyumbani? Yaani hebu niambie unachokimiss.
I miss mama yangu. Sijamuona tangu miaka 6 iliyopita.
Oh yeah.
Family, my friends, na I miss mishkaki, kiepe, nzege. I miss vitu kama hivyo.
Hizo chips zege si unalipiga huko huko kwani ingredients hazipatikani?
Sema huku ina taste tofauti na nyumbani. Nyumbani taste yake sijui yani wanaikaga nini, ila it's different kama tukipika huku.
Eh? Okay. Kwa hiyo umemiss ile yenyewe ile ukuta kijana ameweka kibanda chake pale, hiyo experience huwezi ipata Ulaya.
Yeah. Yeah. Hawezi.
Kitu gani ambacho ulikuwa unajua unafikiri kuhusiana na Ulaya alafu ulipofika ukaona kumbe ni tofauti?
Kwamba wazungu wanajua vitu, kile kitu yani kuliko sisi. Yani hicho kitu mpaka mimi nasemaga, namwambiaga, hey, mume wangu wewe si mzungu, unatakiwa unajua hichi kitu.
Okay.
Yani how can you not know?
Eh.
Unajua Watanzania tungekuwa tunajua kwamba actually wa Africa actually tungejua kwamba sisi nini continent yetu iko very rich. Tungekuwa hata tutamani yani kuanzia chakula tunavyokula viko natural.
Yeah. Kwa hiyo tujivunie sisi huko eh? Tuko vizuri, tumejali.
Yeah.
Okay. Ni vizuri sana kusikia hilo kutoka Kwa sababu naamini Watanzania wengi wanaamini kwamba Waafrika wengi wanaamini kwamba vitu vizuri vyote viko Ulaya.
Hapana, sio.
Okay. Na hali ya hewa vipi huko? Baridi kama kawaida eh?
Baridi ndo linaanza anza sasa hivi.
Mm.
Kama huku tunakaa karibia kabisa na milima hii ya Alps. Huku juu ukicheki juu ya milima kuna barafu tayari.
Okay.
Yeah. Baridi lime.
Sasa baridi ndo linaanza sasa. Hali yako inaitwaje Kezia?
Channel yangu inaitwa Kezia Celestine.
Kezia Celestine. So nitaiweka link kwenye description hapa ili watu waweze kuja huko na kukufuatilia. Na unaweka video kwa frequency gani? Mara moja kwa wiki au kwa interval gani?
Huwaga na post mara moja kwa wiki, saa nyingine mara mbili, ila mara nyingi mara moja kwa wiki.
Oh yeah. Na nani ana edit video zako?
Nafanya kila kitu mwenyewe, na edit na record mwenyewe.
Ulijifunzaje?
Shuleni kuna time kulikuwa kuna this, walikuwa wanafundisha yani tulikuwa tuna project ya kutengeneza video.
Oh yeah.
Nilivyoona vile nikawa nimewekaga kichwani mwangu kwamba nataka nije create na mimi videos. Nilivyojifunza pale jinsi videos zinavyoenda nini. So nilivyoona YouTube nikasema nitumie hii chance kukuza talent yangu.
Okay. Yeah. Yes, I see, hongera sana kwa sababu ni watu wachache, kwa sababu ungesema umtegemee mtu mwingine aedit video zako, najua kuna kitu ambacho unakitaka wewe hawezi kukiwaza kama unavyowaza.
Yeah.
Yeah. So it's really good kama unafanya video zako mwenyewe.
Yeah. Asante.
So huko Instagram na mitandao mingine watu wanakupataje?
Instagram natumia Kezia SN. Ukitype hivyo utaona tu nipo Kezia SN ama Kezia Nchimbi.
Okay. Oh yeah. Okay. Kezia, mi nafurahi sana ku catch up na wewe, naamini pia nitaendelea kufuatilia kujua maisha yakoje, na Adamu naamini atakuwa kijana mzuri, na shule akianza, basi hiyo video najua first day ya shuleni utafanya kitu.
Yeah, lazima kila kitu nitapost.
Ati, eh?
Yeah.
Basi nikutakie mchana mwema Kezia, na asante sana kwa kuwa nami. So hii ni kitu ambacho nimekianzisha by the way, nitakuwa nakiita the Diaspora Chat.
Nice.
Yes, so na wewe ndo it is the first episode of the Diaspora Chat. So una historia na hii session kwamba Kezia ndo amekuwa mtu wa kwanza kwenye the Diaspora Chat.
Nice. Oh, nice. Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Au sio?
Saidia kidogo huko.
Oh yeah, oh yeah. Basi pamoja na all the best.